Guys, welcome back to our channel. I'm your host Susan Elian and I'm telling you guys, mambo Kenya inaendelea kuchemka, like mambo inaendelea kuharibika, mambo inazidi kukua weird back in Kenya. So jana side za Kiambaa, Kiambu County, kuna kwanga na dam inaitangwa Kiambaa Dam, unaweza ita Ruaka River, which is in Kiambu County. Jana kulipatikana kichwa like 30 kilometers from Nairobi, yeah. Jana kulipatikana kichwa ya msichana kwa hiyo damu, kwa hiyo dam, sio ni dem ama ni damu venye utaita, mimi naita damu kama Mkamba. Kulipatikana kichwa ya msichana kwa hiyo damu kama imetupwa huko ndani. Wakaaji wa hiyo area waliona kitu ina float kwa maji, kwa tu hapa juu kwa maji, inakaa kichwa na ilikuwa imefungwa na blouse and then imefungiliwa mawe chini. Wakaita askari, askari wakakuja, mambo na CID wakakuja wakatoa ile kichwa iende ifanyiwe uchunguzi, lakini watu wa ile area wanasema ile kichwa si ya huko. Like tukiwa area moja nikiona kichwa nitajua hii ni kichwa ya fulani, but people said that hizo side hakujatokea kisa kama hicho, hizo side hakuna mtu amedisappear, hakuna mtu amepotea, hiyo sio kichwa ya huko. So ikaacha watu na maswali and then some rumors zinasema some belongings za huyu msichana anaitwa Rita Waeni, kulikuwa na belongings zake kama manguo, to bag, ati zilipatikana hiyo side, so zilipatikana like zimetupwa huko. Some other rumor says ile blouse ilikuwa imefunga ile kichwa ilikuwa ya Rita, like people suspect that hiyo kichwa ilikuwa ya Rita Waeni. And in Kenya saa hii hatuna kesi ingine ya kichwa imedisappear ya mtu apart from Rita Waeni. Rita Waeni Mwendo is the only girl na ambaye kichwa yake imepotea. And then ma-CID wakasema ile kichwa ni ya mtu wa rika ya chini, small girl. Of course Rita alikuwa kasichana kadogo, only 20 years. My question is, from Kasarani ama from Roysambu ama from TRM, kichwa ilifika aje Ruaka River? Although si mbali, kichwa ilifika aje huko? Meaning this person, it's either akona connection ama it's either ni yeye alienda kutupa huko, like cause sometimes ukiona ukiweka kitu kwa maji and then ufungilie mawe, ukiwahi pata kitu imerushwa kwa mto na ikafungiliwa mawe, that means the person alikuwa anataka hiyo kitu isionekane, cause ukirusha mawe kwa maji inaendanga chini, cause kuna weight yake, so mawe inaendanga chini. So ukifungilia mawe kwa kichwa ya binadamu ni kumaanisha haukutaka ionekane, so ulitaka tu iende chini iozee na huko iharibikie na huko, like mtu asipate hiyo kichwa. And let me tell you guys, watu wako na unyama, watu wako na unyama. Imagine the courage of killing someone, cutting a body into pieces and then unabeba kichwa yake ukatupe kwa damu. Kiambaa ni mbali sana guys. Unaingia gari like unaenda kutupa kichwa yake, what for? Haikulipi. It's either maybe ni ulikuwa unafanya tukafara twako, I don't know, lakini ile si mto ya kwenda kufanya kafara. Hata kama zinafanyangwa kafara, ile ni mto na ambayo watu wanaitumia hiyo maji maybe kwa wanyama zao, and then vijana inasemekana wanakuja kuswim hapo, like ni maji inatumika, so utaenda aje kutupa kichwa ya binadamu pale? Acha niwaambie guys, mtu ameuliwa, ukiona mtu amemalizwa, a lot of people wenye waliuliwa, like mtu akakufa akauliwa kifo ya uchungu, those people huwa wana come back to fight for themselves. Unaweza ona sometimes justice imedelay cause but spirit ya huyo mtu itarudi tu time yake kujifanyia revenge. Kichwa ya Rita it's like haikuwa ionekane cause ilikuwa imefungiliwa maji mawe, although bado haijafanyiwa DNA kabisa to confirm kama kabisa ni yake, but of course hatuna kichwa ingine imepotea Kenya. So hiyo kichwa ilikuwa imefungiliwa mawe iende chini, but haikuenda, meaning this girl mahali yako tu spirit yake inahangaika. Spirit yake ndo imeongoza hawa watu wakaweza kuonyeshana hiyo kichwa cause hakutaka mwili yake izikwe nusu. Another thing tunaweza ona government yetu, cause our government inakwanga sometimes wanapelekanga mambo polepole, it's like hawataki kupea mtu justice. So sometimes unaweza ona justice ina delay, but this girl hatajipigania. Kama hiyo kichwa imepatikana ni yake, meaning Rita Waeni atajipigania. Even if the government ita delay justice, Even if huyo mtu maybe ako na doa ataachiliwa. Even if no matter what happens, this girl atajipigania. Cause ni uchungu sana. Hiyo si kifo ya mtoto wa mtu apitie. Hiyo si kifo ya mtoto wa mtu apitie ati your body pieces will be thrown like moja huku ingine huko. Nobody deserves that. Hata kama ulikuwa mubaya aje guys, hata kama umefanyia mtu aje, hakuna mtu ana deserve kukufa na hiyo unyama. Yes, sisi wote tutakufa. Kukufa is the only way in ya kutoka kwa hii duniani, na hiyo ni kitu itapata kila mtu, but nobody deserves to die like that. Huyo msichana alifanyiwa unyama mwingi sana. Nilisikia hadi daktari anasema walikuwa wanajaribu kung'oa vidole, walikuwa wanajaribu ni kama kung'oa vidole, na unashindwa what for. Huyu alikuwa mtu mmoja alikuwa anafanya hii kitu ama wako watu wengi? Cause oh, hiyo kitendo ni mzito sana kwa mtu mmoja guys. Mimi naomba tu hiyo kichwa imepatikana ifanyiwe DNA ikuwe ni yake, cause obviously ilikuwa imeharibiwa na maji kiasi, but naomba tu ikuwe ni yake. Since wali identify wakasema hiyo kichwa ni ya mtu young, naomba tu ikuwe yake. Like guys, mi nimeona maunyama lakini siku hizi ni too much. Sio hata niseme aje, but tuombee sana generation zetu, tuombee sana watoto wetu, tuombee sana watu wetu. Ukiwa mbali tuwe omba, cause sahii Kenya mauaji ni nyingi sana. Tumeona venye mauaji zimejaa, mauaji ziko mingi sahii Kenya. Like kama last week, like kumekufa watu wamekufa, wamekufa, wameuliwa. Rita akikatwa kichwa, kuna mwingine amekatwa kichwa akipika ugali, sijui side za Western, kuna mwingine amefanyiwa nini, mwingine ex boyfriend ameua. Like mauaji zimekuwa mingi. Kuna huyu mwingine dem pia ameuliwa sijui na GSU. Like guys, ladies, ladies, I don't know tutarudi kujioa, tutarudi kujidate ama tutarudi kukua masista. Cause I'm even afraid. We,